Sasa kuna ujumbe tumepata hapa kwamba ofisa wa trade hajaweza kuja, na pia akatuelezea kwamba namna ya kufanya uchaguzi ilikuwa ya delegates, na hiyo ikaleta kelele sana mpaka watu wakasikia vibaya. So tumechukua hii form yenye hii inaonyesha namna ya kupiga kura, na nimejaribu naelezea wale ambao wamesimama kuwania hizi viti na wale pia members wetu wa town yetu ya Sio Port, ili tufate yale yanayohitajika kulingana na sheria. Sasa hii form ndio iko na maelezo yote. Inasema mode of conducting election. So mode of conducting election A inasema election for the market management committee members shall be conducted on a date set by the Department of Trade and Markets, subject to the end of the 2-year term of the existing market management committee as per regulation 17/2 of the Busia County Trade Regulations 2020. B, election shall be by secret ballot. Sasa hapo ndio penye kelele imekuwa. Tumekuwa na C inasema the election shall be through a system of delegates. Sasa hiyo mahali pa delegates hapo ndio penye kelele imekuwa zaidi, kwa sababu watu hawakuelewa. Ndio ikawa kwamba wa postpone election, watu tusome hii sheria tufate, ndio tukuje tupige kura tena. Sasa ukisikia hii part C vile inasema the election shall be through a system of delegates who will be representatives elected by members in the given sectors categories in the market. Kwa ufupi inamaanisha kwamba kabla hatujakuja kwa hii kura yenye tumekuja leo, yafaa tupige kura kule sisi wenyewe kwanza kulingana na vikundi vyetu, ili wale wenye tumepigia kura ndio watakuja kuelect hapa viongozi wenye wamewania hizi viti zenye wamekuja kupigiwa leo. Hiyo ndio venye hapa inasema. Who shall be eligible to vote for the chairperson? Yaani wale ambao tutateua kule kwa vikundi vyetu ndio watakuja kuteua hapa nafasi ya mwenyekiti wa soko, chairperson, youth representative, women representative, men representative and PWD. Hao ni wale watu ambao ni walemavu representative in the respective categories. Section 15 and regulation 10/1 and 26. Unaona tumeelezwa na tukaandikiwa pia iko kwa sheria yetu ya nchi. In the event where a market management committee member is lawfully removed from office, dies or is incapacitated while in office or resigns from office before expiry of his or her tenure, he, she shall be replaced by members of the market management committee within 30 days. The person taking office shall hold office for the remaining of the term. Mnasikia? Hata hiyo pia iko. Sasa kwa ufupi tumebaki na hii form. Aspirants waende wapitie vizuri, wasome, waelewe, waeleze wafuasi wao ili tufanye hii kura kwa haki na amani. Ni aspirant hawa ndio watatusaidia. Kila aspirant ataongea na wafuasi wake, awatulize, lakini awaeleze venye sheria inasema kulingana na namna ya kupiga kura. Ikifanyika hivyo, hatutakuwa na kelele tena. Sasa kwa sasa tumeambiwa tungoje mpaka 7 days ishe ndio tutarudi, lakini in between 7 days inatakana turudi kwa vikundi zetu kule, Tufanye uchaguzi. Jambo lenye hatujaelezwa vizuri ambapo tutauliza ofisi ya administrators, either village administrator ama ward administrator, kwamba ni nani wanasimamia uchaguzi wa hizo vikundi, kwa sababu pia inaweza ikaleta kelele. Hiyo tutauliza hiyo baada ya mimi kutoka hapa, tutaenda kuuliza hiyo ili tujue ni nani wanasimamia hizo vikundi na watakuja tupige hizo kura lini, ili siku 7 zikiisha tena tusikuje hapa tukuwe na kelele tena kura haipigwi. Sawa sawa, hivyo ndo venye iko. Kuna yote ako na swali?
Chairman, habari ya jioni. Nimeshukuru kwa maoni yako, ila swali langu ni hili: mbona hatukuletewa hii barua mapema wakati hawa aspirant walikuwa wanaanza kampeni, ili wakatembeza hii, wakasoma, wakaipitia, ndo wakaanza kutupita wakituongelesha kupitia kwa hii constitution venye inasema? Hiyo swali ya kwanza. Swali la pili, ilikuwa election inapigwa na ballot hapa Kisiri, haijaonekana, hatujaona hizo boxes kwa ground. Hiyo swali la pili. Swali la tatu, mbona ikifika Sioport ndio wanafanya election leo? Manager kutoka kwa county hajaonekana kwa ground. Tumekuwa na ward admin, ward admin ndo amekuwa na bwana assistant chief. Swali la nne, ningeuliza kamati ya hii election, mbona mnatuacha sana nyuma kama wana Sioport? Nadhani watu wote wamepiga kura, sisi wana Sioport ndo tumebaki nyuma, na ikifika wakati wa Sioport mnaleta vurugu, mnatusomea mambo yenye hatujui hadi hatuelewi tunatoka wapi tunaenda wapi. So mtupee wazi ili tujue tunatoka wapi tunaenda wapi na tunafaa tufanye nini kwa wakati upi. Asante bwana Chama.
Haya, madam, maswali ambayo umeniuliza, mtu ambaye alikuwa wa kujibu hayo maswali ni ward administrator, na shida yenye nyinyi mmekuwa nayo, mmepiga kelele muda mrefu. Mimi nimejaribu kuwatuliza ili hayo maswali tumuulize, hamukutulia. Sasa hayo maswali ni ward administrator ndiye ayafaa ajibu. Jambo lingine, ndio sababu nimechukua kwake hii form ili tusome venye sheria inasema ya kaunti yetu upande wa election, ili tena tukirudi hapa baada ya siku